Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Napenda kukukaribisha tena ndugu mtazamaji wa kipindi hiki ambacho tulikuwa tumeanza kuhusiana na somo la uimbaji. Tulianza kujifunza habari ya uimbaji, mtazamo wa uimbaji kiujumla, na sasa tukapata nafasi ya kujua maana ya uimbaji. Napenda kuzungumza nawe kuhusiana na somo hili la mwenendo wa mwimbaji uweje. Mwenendo wa mwimbaji unatakiwa kuwaje? Nianze tu mwanzo kwamba mwimbaji ni mtu yule aliye na kipaji au aliyekirimiwa au ambaye alipozaliwa alijikuta Mungu ameweka ndani yake uwezo wa kuimba. Lakini pia ni mtu mwenye uwezo wa kuonesha namna, unaweza kawa unaimba lakini unaonyesha namna ya jinsi ambavyo anamfahamu Mungu, namna anavyomuelewa Mungu, upana wake, ukuu wake, uweza wake, na anakuwa na uwezo pia wa kuelezea ule ukuu wa Mungu kutokea ndani ya nafsi yake, ndani ya moyo wake. Maana yake ni kwamba mwimbaji ni mtu ambaye anamjua Mungu, ambaye anamuimbia, ambaye anamtukuza, ambaye anamsifu, ambaye anampelekea sifa na kumfanyia ibada. Mwimbaji anatakiwa kujua sasa, kumbe kuna ile ya kuwa na kipaji, hilo ni jambo la kwanza. Lakini pia jambo la pili, kuna swala la kumjua aliyekupa hicho kipaji. Jambo la tatu ni kujua sifa za huyo mwenye aliyekupa kipaji ambaye ndiye Mungu mwenyewe. Sasa katika kujua tabia ya mwimbaji, ninatamani tu kuonyesha mambo machache. Jambo la kwanza ambalo natamani ulione ni kwamba mwimbaji anatakiwa kuwa na maisha ya toba. Maisha ya toba bila kushurutishwa au bila kulazimishwa. Yaani mwimbaji muda wote, kwa sababu anayemwendea, anayemsifu ni Mungu aliye mtakatifu. Kwa hiyo mwimbaji unatakiwa kuwa na tabia ya kufanya toba, kuomba rehema za Mungu kila wakati, kwa sababu unayemwimbia, unayemsifu, unayemtukuza ni mtakatifu pia. Kwa hiyo nimesema kwamba ni muhimu sana mwimbaji asishurutishwe kufanya toba, iwe ni tabia yake kufanya toba. Tunaposoma katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 3 mstari wa 19, Biblia inasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Maana yake anatusisitiza ili swala la kutubu sio tu la watu wale ambao hawana huduma maalum kanisani, na sisi ambao tunasimama madhabahuni, wachungaji, wainjilisti na waimbaji pia, wazee wa kanisa na watu wote walio na wajibu maalum kanisani. Swala la kutubu ni jambo ambalo linahitajika kuwa tabia zetu. Kwa hiyo kama wewe ni mwimbaji unajua ulitenda jambo baya na umemkosea Mungu, tafuta kurejea kwa Mungu, kwa sababu wewe ni chombo cha sifa katika nyumba ya Mungu. Kwa hiyo tusikae na dhambi, tusikae na hatia, tusikae na mizigo. Mathayo 11:28 inatuambia, Yesu anasema, njoni kwangu ninyi wote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jambo lingine, tabia nyingine ambayo mwimbaji unatakiwa kuwa nayo ni kusamehe waliokukosea ili na wewe uweze kusamehewa. Kusamehe waliokukosea ili na wewe uweze kusamehewa. Tunasoma katika Luka mlango wa 11 mstari ule wa 4. Luka 11 mstari ule wa 4 anasema, utusamehe dhambi zetu kwa kuwa sisi nasi tunawasamehe kila tunamsamehe kila tumuiae. Ile kwamba wewe ni mwimbaji madhabahuni haina maana kwamba hautaghadhibika, hautakwazika, hautakosea, hautakosesha. Wewe ni mwanadamu kama wanadamu mwingine. Unaweza usione kwamba ni nani unayemkwaza au ni nani ambaye unamuumiza, lakini kwa namna moja au nyingine yawezekana kuna mazingira, kuna tabia, kuna mienendo, kuna misemo, kuna muonekano ulionao ambao unakupelekea watu wakuone isivyo. Lakini pia na wewe kuna namna unavyowatazama watu wengine kwa namna ya macho na mtazamo potofu pengine.
Unahitajika.
Kusamehe.
Kujifunza kusamehe ili Mungu aachilie rehema juu yako. Na ukisha samehe unakuwa umepunguza mizigo ndani ya moyo wako. Na moyo wa mwimbaji unatakiwa uwe na sifa za Mungu. Moyo wa mwimbaji hautakiwi ubebe mizigo ya machungu na visasi. Moyo wa mwimbaji unatakiwa kubeba neno la Mungu, neno la faraja, neno la kutia nguvu wale waliopoteza matumaini. Kwa hiyo kusamehe ni jambo ambalo litaondoa mzigo wao wote ambao umekuwepo ndani ya moyo wako. Lakini ukumbuke na wewe kwamba ili usamehewe na Mungu unatakiwa kusamehe wengine. Bwana asifiwe sana. Tabia ya tatu ni kutambua kuwa mwimbaji ni mwalikwa kwa Mungu. Ni mwalikwa. Yaani wewe unaalikwa. Na unajua ukisha ambiwa unaalikwa, maana yake unahitajika kuwa na maandalizi yako. Unatakiwa kuwa na maandalio. Maana yake ukialikwa kwenye sherehe mahala popote, hauwezi ukaenda tu ukakurupuka. Utavaa suti nzuri, utavaa gauni nzuri, utapendeza, viatu vipya, utaweka mazingira yale yaliyo mazuri. Hata kama ni mtu hauogiogi mara kwa mara, siku hiyo utapiga, utaoga na mpaka utaweka na perfume, kwa sababu unaenda kwenye sherehe na aliyekualika ni mtu ambaye ana heshima kubwa. Mungu ana heshima kuliko viongozi wote wa dunia hii. Kwa hiyo tutambue kwamba sisi tuwaalikwa. Unapoenda mbele za Mungu kumwabudu na kumsifu, ufahamu umealikwa na yeye. Anaweza akamwalika mtu mwingine. Tunasoma katika kitabu kile cha Yohana mlango wa 4 mstari wa 23. Yohana 4:23 anasema, lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Hii ina maana kwamba mwalikwa anatakiwa kumsikiliza mwenye tukio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata kama ulikuwa umepangilia kufanya chochote, ni vizuri kuwa na mpangilio utafanya nini unapokuwa mbele za watu. Lakini mbili, ni muhimu sana kuweka tegemeo lako, kujua kwamba wewe Mungu ndiye aliyekutaka uje katika uwepo wake, katika nyumba yake na katika uweza wake. Kwa hiyo usiende pale kana kwamba wewe ndio unayemwalika Mungu. Hapana, Mungu ndiye anayekualika wewe katika uwepo wake. Lakini tabia nyingine ni kujenga na kuimarisha umoja. Mwimbaji anatakiwa kuwa na tabia ya kuleta umoja. Biblia inatueleza wazi ya kwamba Mungu anapenda kukaa katika umoja. Yeye Baba, maana yake Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wao wako katika umoja. Na sisi ambao tumepewa neema ya kukaa madhabahuni kwa Mungu, moja ya jambo ambalo hatutakiwi kulikosea ni kuleta matengano. Mwimbaji ukiwa na tabia ya kuleta matengano, hata uwepo wa Mungu hauwezi kudhihirika katika ibada hiyo. Si kwamba ni wewe peke yako, unawaleta watu wote pamoja katika ibada moja, katika uwepo wa Mungu ambako na wewe pia ni mwalikwa. Ukisoma katika Injili ya Yohana 17:21, Biblia inasema hivi, Yohana 17:21, wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Yesu anajaribu kuzungumza, kuweka nia hii nzuri kabisa ambayo ndio msingi mkubwa wa sisi kutamani kuwa na umoja. Anasisitiza, anasema Baba, ninaomba wawe na umoja kama vile sisi tulivyo na umoja. Kwa hiyo mwimbaji, unapoenda mbele za Mungu, ufahamu kazi yako mojawapo ambayo Mungu anataka iweze kutimia ni kuwaleta watu pamoja, ni kuwaleta watu pamoja. Pia katika kitabu kile cha Yeremia 32 mstari wa 39 anaonyesha kuwa moyo na njia ya umoja inatengeneza uchaji ndani ya watu wa Mungu. Moyo pamoja na njia ya kuwa katika umoja inatengeneza uchaji. Unajua, unaweza ukaenda mahala ukakutana na mazingira ya watu hawaelewani, lakini wewe mwimbaji unapofika pale uliyeleta habari njema kwa njia ya kuimba, tunategemea kuona uchaji uonekane. Sasa ukikuta kuna uimbaji ambao unaondoa uchaji, ujiulize kabisa nia ya huyu mwimbaji au hao waimbaji ni nini? Kwa sababu tunategemea watu wakae na wamuinue Mungu, wamsifu Mungu kwa lugha wanaelewa, lakini pia kwa mazingira ambayo yana amani kwao. Kwa hiyo kama Yesu anavyosisitiza, na mimi niko hapa kwa kusisitiza kwamba moja ya kitu ambacho tutamani sana waimbaji ni sisi kuweka umoja wa Kristo katika mwili wa Kristo.